Pia Mtume akasema, wallahi nimeona wanawake wamevutwa ndimi zao, zile ndimi zimetoka urefu zila 170. Ina maana mtu yuko hapa ndimi yake imefika mtaa wa pili, alafu ile ndimi ikenda ikafungiwa makaa saba ya moto wa Jahannam. Wale wanawake wanalia, wanageuza shingo zao upande wa kulia, nani atakuja kutusaidia leo? Nani atakuja kutusaidia? Hakuna. Na kushoto huku, nani leo atakuja? Hakuna. Mtume akauliza, na hawa? Akaambiwa hawa ni wanawake ambao walikuwa hawana kauli nzuri wanavyozungumza na waume zao. Mume amerudi maskini amechoka. Wako wanaume wanafanya kazi nzito, wako wanaume wengine wanabeba zege, yuko mwingine katika wanaume anatembea na biashara, anapigwa na jua toka asubuhi hata jioni, jua linamuishia mwilini. Na wallahi amerudi pengine amekosa, hana kitu mkononi, anafika nyumbani, nani wa kumliwaza? Nani wa kumpokea? Hey! Ni mke wake, kwani wanawake ni vitulizo ndani ya nyumba. Lakini leo yako wapi? Moto huko wa nje, ndani unakuta moto zaidi. Unaingia ndani, mwanamke anakupokea na maneno, baba nani, kwanza mbona umechelewa? Alafu baba nani, siku hizi nakwambia jasho lako linanuka vibaya, shombo kweli kweli, naomba unipishe tafadhali. Nasikia vibaya, nasikia kichefuchefu kweli, leo jasho lako kali. Unamwita mke wangu, be, hebu njoo, anaanza kulalamika, huyo kashaanza huyo. Mimi nakwambia akiingia tu ndani basi mara kukunyanyua, yani asikuone umekaa baba nani. Mimi nakwambia huyu mwanaume hana tabu huyu. Haya, akija nakuja wangu wangu kama askari, sema basi unaniambia nini? Sema haraka bwana, mimi mboga yangu inaungua, mtoto wangu anataka kunyonya bwana, niambie haraka tafadhali. Wallahi unamtazama mke wako, machozi yanamiminika hivi, mke wangu hivi kwa nini unaninyima utulivu ndani ya nyumba yangu? Kosa langu ni nini ya Rabbi? Basi Allah amekisikia kile kilio, na Allah ndio amewalipa wanawake malipo kama haya.